Yeah, watu walichukua tofauti. Naomba watu waelewe kitu kimoja, maybe kupitia hii labda niweke sawa.
Yes.
Sijasema Joh Makini ametengenezwa, unajua, ila nimesema kuna wasanii ambao wametengenezwa, umeelewa?
Yeah.
So hata vile vile, hata kama na yeye pia ametengenezwa, ni kwamba ametengenezwa kweli because yeye pia anafanya, but kuna watu wanaosupport na wanatia nguvu pale kwa ajili ya kumtengeneza, because hata mimi pia nimetengenezwa, umeelewa? Si kama mimi sijatengenezwa. Hapa mimi niko na Kwembe, that means Kwembe ananitengeneza pia, si ndo maana yake?
Yeah.
Kwa hiyo pia na yeye ana watu wake ambao wanamtengeneza na sio kosa, but kuna artist ambao wametengenezwa kwa ajili ya kutengenezwa wawe kwenye game, wawe kwenye huu mzunguko, wakave sehemu mbili tatu, umeelewa?
Yeah.
Na wana management zao ambazo wanawasimamia, yani umeelewa?
Well, wanawapush.
So hizo management haziwezi kuruhusu au kupenda au kutaka hii management ya huku ya Kwembe na Chidi na Tale iwe pale kikawaida, yani in business wise kawaida, kwa sababu anajua Chidi akiwa pale ataharibu, kwa sababu Chidi ana mafans wengi sana, ana mafans wa kike na mafans watoto na mafans watu wazima, na atakuwa pale ataharibu mzunguko, umeelewa?
Mtavutana.
So ni ushindani, si kama ni kitu kibaya. Sasa watu wameanza, oh, huyu anaongea nini? Huyu anaweza kujifananisha na Joh Makini. Huwezi kujifananisha mimi na Joh Makini, by the way. Nikisema niongelee like ukweli as kama hapa akae hichi kiti cha next hapa akae yeye Joe, me I respect him as an artist, umeelewa? But mimi at time mimi I'm doing it, yeye alikuwa bado, si umeelewa? Ni kama time ambayo kina Balozi walikuwa wanafanya, mimi nilikuwa bado, but kipindi mimi nafanya yeye alikuwa bado, alikuwa still yuko Arusha. So he came up na nini, akataka kuanza process na nini, katukuta sisi tayari tuna record music, tuna single tayari. Mimi nashinda kwa Lindu kule, yeye anakuja anataka kurekodi, ananiambia brother, mimi natamani kurekodi hivi na hivi, sipati nafasi. Naambia utakuja utapata nafasi. Mpaka G Record kule anakuja anataka kurekodi, mpaka hajawahi kurekodi mpaka leo G Record, kwa sababu kupata nafasi. Alikuja, no, alikuja akafanya nafikiri single moja, wanainama sio wanainuka na Roy ile.
Na Roy. Yeah.
Baada sisi tushafanya, so huwezi mshindanisha yeye na mimi. Hauwezi ukasema utushindanishe. But mimi napenda anachokifanya yeye kwa sababu tayari na base na mashabiki wake wanaomwamini na kumkubali. Lakini yeye sidhani kama unaweza kumwambia tu wewe na Chidi mkali nani? Akwambia ni mkali mimi.
Yeah.
As yeye is normal and kukubali, respect ili yeye ku appreciate na kujua kwamba huwezi kujisema wewe mkali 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 kwa kila art, kwa kila mtu. Lazima useme. Hata mimi naweza kusema Prof anaweza kaandika vibaya sana, ni mwandishi mzuri sana, umeelewa? Nature anaweza kafanya hivi, umeelewa? Fulani anaweza kafanya hivi, naweza nikasema hiyo.
Yeah. Na umeshasema hapa leo pia.
Yeah, so yeye pia sio lazima akatae kwa Chidi, kwa sababu anaweza akasema kuhusu Jmo, umeona, anaweza akafanya akasema kuhusiana na artist mwingine, lakini if he appreciate, anaweza akasema yeah, by the way I know Chidi man, I respect him kwa vitu ambavyo Chidi he does for me, umeelewa?
Yeah.
Vile vitu ambavyo nimefanya kwake na respect kwa hilo.
Yeah.
So kuhusu swala la kuchana na ukali ya Chidi, he is the best, umeelewa? Si umeelewa? Na mimi naweza pia ningesema Joe, Joe is good, umeelewa?
Yeah.
Anaweza kutengeneza mziki mzuri, anaweza akachana vizuri, anaweza akafanya show vizuri. That's it. Sijasema mbaya au ana matatizo au si aliye ndo katengenezwa au si nini. Like sasa watu wanaanza kuongea vitu, wanaanza kuongea vitu, wanaanza kuongea vitu. So hivyo mimi kusema kwamba kuna marapa walitengenezwa si kosa. Ni kweli kuna rappers wametengenezwa. Then mimi kutaja mtu fulani au rapper fulani au rapper fulani, then watu wakatokea wasema huyu anajifananisha na fulani huyu. Huyu mimi unanifananisha na nani mimi? Au mashabiki, it's okay, lazima mashabiki wawepo.
Shitty beans.
Mashabiki wa fulani, wa fulani, wa fulani, but mimi au mashabiki wa huyo fulani wananifananisha vipi mimi na huyo msanii wao? Mimi. Tuongee ukweli. Wacha si mambo ya si Chidi si alikuwa anafanyaga nini, si alikuwa anafanya, alikuwa na tuache hiyo. Mimi unanifananisha na nani kiukweli mimi?
Yeah.
I respect wakina professor, wakina nani, wakina balozi, wakina nani, I respect them.
Kina Dollar Soul, yeah.
Umeelewa? Yeah, I respect them. But unaniongelea mimi as a rapper na rapper wako wewe unayemshabikia na unakaa kabisa unasema yule anaongea nini, kaishiwa yule, naona vitu si bado viko kichwani, si anajifananisha yule na si na mimi as ukweli kabisa unakaa unanifananisha kuhusu kurap, yani unaongelea kuchana ama unaongelea nini? Unaongelea maisha tuliofanya. Maisha tuliofanya, yeah, kuna marapa wengine hata sigara hawavuti, hata pombe hawanywi, umeelewa?
Yeah.
Wako clean as a whistle, umeelewa?
Yeah.
But unaongelea kuchana ama unaongelea nini? Unaongelea shida zangu na maisha yangu niliyofanya ama unaongelea kuchana? Unanifananisha na nani mimi? Mimi mwenye tuzo 5 ambaye hakuna rapper mwenye nazo, na sijakuwa kwenye mziki si miaka 6 si 5, but I've got 5 awards the best hip hop artist.
Yeah. Still there. Yeah.
Ambazo hakuna artist yoyote wa Bongo anayechana nazo. Nobody.
Haijavunjwa hiyo record.
Hakuna mwenye nazo.
Yeah.
Mimi nazo 5. You know what I'm saying?
Yeah, I feel you.
Waliokuwa nazo ni ana moja, ana mbili.
Yeah.
Ana moja, si kwanza hata mwenye mbili sijui nani, sijui.
Mpaka kucheki ma records huko nini.
You see?
Yeah.
But mimi na 5. Si umeelewa?
Yeah.
Then nimefanya collab ngoma kibao, yani mpaka leo sijafanya mziki mara kama miaka 4 5, but unataka kuniambia kuna mtu ananifikia mpaka leo kufanya ngoma nyingi?
Hits kibao.
Tuongee ukweli.
Tumepiga story hapa na washikaji uliwasikia wale kutoka mtaani, bado wanaamini nafasi ya Chidi Benz bado ipo.
Kuna mtu alirekodi ngoma zangu akaniwekea kwenye flash, zilifika ngoma 392.
Eh bana.
Hizo ni collab tu, acha zangu.
392.
92.
Almost 400.
Sio akina Pisi wale nani, wale huko Kampala huko kina Nameless nani nani huko kina Mwasito kina nani kina nani, yani Unity nani hivyo zilifika hizo 392.
Kina nonini huko, kina nani eh. Yeah. Kina P Unit wale nani.
Sasa unataka kunifananisha na rapper gani? Nimefanya muziki na kina JD wanaimba, kina Stara, kina nani, kina DC, kuna marapa kina J Mo, kina nani, napiga miwa, napiga nafanya na wadogo zangu kina Nikki Mbishi kina nani, nikichana na pasuka na pasuka kweli kweli, na yani for fun, sishindani na mtu, for fun the way.
Yeah. Sishindani koza, kuna anayeweza kushindana, sipigani koza, kuna anayeweza kupigana.
Yeah. Yeah, for fun. Yani sasa mimi sasa unanifananisha na nani?
Yeah.
Kwa sababu by the way kila mtu lazima ajisifie, si ndio? But sasa mimi sijisifii, nasema unanifananisha na rapper gani?
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Kiukweli kabisa uko serious kabisa. Kwa sababu usiongelee kwamba yule alikuwa anavuta si no no no.
Tunazungumzia rap, tunazungumzia muziki, sio?
Kuhusu kuchana, yani mwite rapa wako, msimamishe hapa, muulize unasemaje kuhusu kuchana wewe na mjomba.
Hapa.